Anwani ya khutba yetu kama sehemu ya pili inaendelea kusema Iblis ametuweza Waislamu katika hili, ambapo Ijumaa iliyopita kwa wale waliokuwa sanjari nami, khutba yangu ilitokana na nukta kama tano. Nukta ya kwanza ilikuwa ikisema kwa nini Iblis ametuweza Waislamu wa zama hizi, na nukta ya pili ilikuwa ikisema makinzano, matatizo yasiyokuwa na mwisho wala kikomo baina ya Waislamu. Ama nukta ya tatu ilikuwa ikisema udhaifu wa aqida na udhaifu wa tauhid ni sababu kubwa inayopelekea umma wa Kiislamu kuendelea kuwa dhalili. Ama nukta tulizobakisha zilikuwa ni mbili. Moja ya matatizo ya Waislamu wa sasa, hasa viongozi wa dini, ni kupenda dunia na uongozi kwa ujumla. Lakini nukta ya mwisho, mashekhe na walinganiaji wa Kiislamu baadhi yao ni sehemu ya matatizo katika Uislamu. Ikhwata alislami wal iman, mashekhe na madai wa Kiislamu, walinganiaji wa Kiislamu, wahadhiri wa Kiislamu, maimamu wa Kiislamu, viongozi wa Kiislamu, baadhi yao ni sehemu ya matatizo katika Uislamu, ni sehemu ya changamoto zilizopo baina ya Waislamu katika nchi yetu. Sikiliza mwana wa chuoni mmoja katika wana wa chuoni, tena ni mtunzi mzuri kweli kweli wa mashairi. Yaqulu shairu al-Iraqi, ni mtu wa mashairi, mwana wa chuoni mwenye fani za mashairi wa Kiiraq aliyezaliwa Baghdad mwaka 519 Hijria, sambamba kabisa na mwaka 1125 Miladia AD, maarufu kama jina la Sibtu Ibn Taawidh. Anasema katika maneno yake makubwa kabisa, maneno yakijulisha kitu yanajulisha kiongozi wa kidini akisimama, walio nyuma yake watasimama. Anasema hivi: idha kana rabbul baiti biduffi azifa fashimatu ahli albaiti kullihim arraqsu. Maana yake, ikiwa kiongozi wa nyumba yeye ndiye aliyeshika bendera ya kupiga ngoma ndani ya nyumba yake, unatarajia nini kama sio familia nzima iliyobakia, kama sio kucheza na kukatika? Ikiwa mkubwa wa familia, ikiwa baba wa familia, ikiwa kiongozi wa nyumba kazi yake ni kupiga ngoma ndani ya nyumba, basi tarajia wanafamilia wengine waliobakia kazi yao itakuwa kucheza cheza, kuruka ruka na kukatika viuno. Nini maana yake? Maana yake sisi mashehe, sisi tunaoitwa viongozi wa dini, tukinyooka, tukawa na msimamo, tukasimama kweli kweli katika dini hii, hamu yetu, Gani tunaweza kulisukuma zaidi na zaidi gurudumu la Uislamu, basi waliosalia nyuma yetu maamuma na wao watachangamka kupita kiasi. Naam, kaifa yastaqimu dhillu wal'udu a'waju. Ndipo akasema mmoja katika wanawachuoni, vipi kivuli kitanyooka wakati mti umepinda? Ukihitaji kivuli kilichonyooka, hakikisha pia mti wako utanyooka. Sisi mashekhe wa Tanzania, viongozi wa dini wa Kiislamu wa Tanzania, walinganiaji na maduati wa Kiislamu wa Tanzania, tukisimama imara, tukawa tuna ikhlas, tunamkusudia Allah, tuna uchungu na dini yetu na umma kwa ujumla, tunaamini kwa asilimia zote tumebebeshwa masulia makubwa na dhima nzito juu ya shingo zetu, na iko siku tutakuja kuulizwa na Allah siku ya Kiyama. Hali yetu lazima ibadilike kutoka kuwa ni mbaya na kuwa nzuri zaidi. Lakini tukiwa tuna viongozi ambao wanaona uongozi ni fashion, wanaona uongozi ni CV, wanaona uongozi ni heshima, wanaona uongozi ni kupiga pesa, wanaona uongozi ni kujiwekeza kimaisha kupitia uongozi, tegemea abiria wa Kiislamu waliokuwa nyuma yake watalala zaidi na zaidi. Naam, moja ya matatizo makubwa kabisa tulionayo katika nchi yetu hii, takriban na nchi zote za Kiislamu, ni sisi mashekhe na madai, ingawa si wote, kama sio asilimia kubwa, basi tunaweza tukawa baadhi. Kwanza, kana kwamba tumekubaliana tusikubaliane, kaannana ittafaqna alla nattafiq, utadhani ya kuwa mashekhe tumekubaliana tusikubaliane. Nasikitika kusema Jumanne ya juzi ya wiki hii kuamkia usiku wa Jumatano tarehe 9 mwezi huu wa 9, nilikuwa nina muhadhara katika msikiti wa Kipata, ambapo muumini mmoja alisimama na akauliza swali zito kweli kweli, kwa nini nyinyi mashekhe mnaoonekana mnajua dini zaidi na mmefuata dini zaidi, Qur'ani na Sunna nyinyi ndio mnaongoza kuvijua na kuvifata, kwa nini nyinyi ndio mnaongoza kutopendana? Subhanallah. Na ndio maana tunaye shekhe mmoja katika mashekhe zetu, nisingelipenda kumtaja jina, anapenda huwa kusema mashekhe tukishindwa kupendana kwa dhati tupendane basi kichina china. Mashekhe tukishindwa kupendana kwa dhati tupendane basi kinafiki. Maneno ambayo si mazuri, lakini shekhe kafikiria mbali sana kusema maneno hayo, kwamba tukishindwa kupendana kwa dhati basi hata mbele ya jamii tuonyeshe tunapendana angalau kinafiki nafiki. Hii ndio hali yetu, na hapa ndipo tulipofika ndugu zangu Waislamu. Ikiwa miongoni mwetu tupo tuliopewa dhima ya kuongoza misikiti, ya kuongoza taasisi mbalimbali za Kiislamu, ya kuongoza Waislamu, katika sisi kama kuna ambao tuna madaraka, masulia kwa namna moja ama nyingine, alafu tukawa tuko bukheri wa afya, mshipa hautustuki, hatudhani, hatuamini, hatukumbuki ya kuwa Nimepewa dhamana nzito na siku ya Kiyama tutakuja kuulizwa. Usitegemee kiongozi huyo kama atafanya vizuri zaidi. Wengi wetu hamu yetu sio namna gani bendera ya Uislamu unaweza kusimama kila pahala, bali wengi wetu namna gani mimi ndiye nitakayekuwa mwenye kusimamisha bendera. Walidhalika wanawachuoni wametuambia ya kuwa al-ahamu, kilicho muhimu zaidi, an turfaa raya, bendera ya Kiislamu iweze kusimama kila sehemu. Walaysa min almuhimmi man yarfa'u raya, na wala anayenyanyua bendera sio muhimu, muhimu bendera inyanyuke. Lakini sisi leo, kama jambo hukulianzisha wewe, kama jambo hukuhusishwa wewe, unasusa kwa asilimia 222. Kwa nini yeye ndio akaleta fikra na sio mimi? Ili hali siku zote amelala yeye, hana fikra za kusukuma Uislamu mbele, lakini akishirikishwa katika lolote, hayuko tayari kutoa ushirikiano. Pale atasikiliza, atakubali, akitoka hapo anasema hilo si la kwetu. Laiti sisi mashekhe, kila mmoja wetu ingelikuwa hamu yake, ghamu yake, namna gani Uislamu utasonga mbele zaidi, na sio mimi ndio niwe mwenye kusogeza Uislamu zaidi, Uislamu ungesogea zaidi na zaidi kuliko ulivyosogea hivi sasa. Na kwa taarifa yenu, dini hii hapa ilipofika sio kwa michango ya mashekhe, wala sio kwa michango ya waumini, wala sio kwa michango ya Waislamu kwa ujumla. Dini hii hapa ilipofika ni kwa matakwa na rahma na baraka za mwenyewe Allah Jalla fi ula. Sisi bado hatujaweza kutimiza wajibu wetu, bado tumeshindwa kuplay part yetu katika Uislamu ipasavyo, kwa sababu sisi kila kukicha ni mivutano, kila kukicha ni kupigana madongo, kila kukicha majungu baina yetu. Namna gani naweza nikamwangusha yule, namna gani yule, kwa nini yeye nisiwe mimi? Wakati gani Uislamu utasonga mbele ikiwa sisi mashekhe tunaangalia maslahi zetu na tuangalie maslahi ya Uislamu? Nataka nikupe kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul A'raf. Kuna mtu katika wanawachuoni wa Bani Israil alikuwa akiitwa Bal'am. Wako waliosema anaitwa Bal'am ibnu Ba'aura, na wako waliosema anaitwa Bal'am ibnu Ba'ara, wengine wakasema ni Bal'am ibnu Ba'ir. Almuhim, tusibishane juu ya majina ya watu. Huyu bwana akhbari zake zimetajwa katika Suratu Al-A'raf. Qur'ani tukufu imetuelezea juu ya akhbari za huyu bwana. Allah anasema, watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina, watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها Ila al-ardi wattaba'a hawah famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath dhalika mathalu alqawmi alladhina kadhabu biayatina faqasus alqasasa la'allahum yatafakkarun. Ni kisa kizito kabisa, kisa ambacho muda wangu hauniruhusu nikakupeni chote kama kilivyo, lakini namuomba Rahman alladhi allama alquran aniwafikishe siku moja tuje tuishi na kisa cha mwana wa chuoni wa Kiisrael aliyepewa jina kubwa la Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Bal'am, Allah alimchagua, Allah alimteua, Allah alimpa jina lake kubwa katika majina yake 99. Kapewa Ismullahi al-A'zam, jina kubwa la Allah ambalo Allah anasema ukimwomba kwa jina hilo atakupa hapo hapo. Bal'am akawa hajawahi kuomba jambo isipokuwa Allah kampa. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, wasomee ewe Muhammad akhbari za yule ambaye tuliyempa aya zetu. Fansalakha minha, akajivua nazo. Bahati iliyoje tuliyompa, tulimpa jina katika majina yetu makubwa, siri katika siri zetu kubwa, elimu nzito katika elimu zetu. Allah anasema akaichagua dunia na kuipiga chini jina la Allah jalla fi ula. Fansalakha minha, akajivua nazo, akazikataa, akakataa elimu aliyopewa na Allah, akakataa karama alizopewa na Allah, akakataa jina alilopewa na Allah katika majina yake makubwa na mazito kabisa. Faatba'ahu shaitan, Iblis baada ya kuona huyu akajivua na Allah na akaichagua dunia kuliko Allah, akaichagua dunia kuliko aya za Allah, akaichagua dunia kuliko elimu aliyompa Allah, akaichagua dunia kuliko karama alizompa Allah. Faatba'ahu shaitan, Iblisi hapo ndipo alipomfuata akaunga naye urafiki. Fakana min alghawin, akawa ni miongoni mwa wale walioangamia. Kisha sikiliza statement ya Allah, sikiliza structure ya maneno ya Qur'ani tukufu. Hebu angalia sigha ya maneno haya, walau shi'na la rafa'nahu biha, lau tungelitaka naye akawa ni mkweli, ningempandisha zaidi na zaidi kupitia aya zetu. Walakinahu akhlada ila al-ardi wattabaa hawah, lakini akaichagua dunia, akachagua mapambo ya dunia, akaona dunia ni bora kuliko Allah na aya zake na majina yake, na akadhani ataishi duniani milele na milele, na akafuata matamanio ya nafsi yake. Angalia sasa hukumu ya Allah jalla fi ulah juu ya huyu mtu ambaye alikuwa katika Baitul Maqdis, alikuwa katika al-Ardul Muqaddasa huko Palestine, na alikuwa ni miongoni mwa wafuasi wa Nabii Musa alayhi salam. Mfalme wa Madian, mmoja katika wafalme wa Kiyaman, akamlaghai, akamnunua, akampa dunia, kama ambavyo ilivyo hali ya baadhi ya mashekhe wa Kiislamu.
Rais kuzungukwa akapewa bahasha, leo katoa tamko hilo, kesho anatoa lingine, utadhani si yeye, na macho makavu kabisa. Sakata la bandari, mliona Wakatoliki walivyoidindisha, mmeona Wakatoliki walivyosimama wakapambana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Takriban maaskofu 31 au 32 wakatoa tamko, wakashikamana, wakawa na msimamo. Ni lini umewahi kutuona mashehe tumeungana juu ya jambo tukasema hili kama noma iwe noma, tunaendelea nalo hata akikasirika nani? Lini ushawahi kuona? Tukikaa tukijadili mambo ya Kiislamu, baadhi yetu wanachomoka kwenda kutoa habari. Kuna mikakati hii inaendelea. Bal'am akaitwa na mfalme wa Yemen, akamwambia Musa anakuja na jeshi lake kuja kupambana na sisi, na Musa ni ngangari, hatumwezi Musa, tunakuomba tumia jina lile lile la Allah, mlaani Musa, nabii wa Mungu. Akapewa mwanamke mzuri sana, macho ya bluu, nywele za goldi, mwembamba kama waya wa umeme waya wa simu. Akapewa kila kitu katika dunia hii, akaichagua dunia na kuipiga chini ya akhera. Kipi kimetokea? Yapi yamejiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bal'am, bahati aliyopewa na Allah. Bal'am, karama alizopewa na Allah. Bal'am, dunia nzima wakati wake walikuwa wakimfahamu huyu ni mtu wa Mungu, wali wa Mungu, ana ismullahi al-a'zam. Aliwahi kumwombea mke wake dua mbaya, akageuka jiwe papo kwa hapo. Bal'am leo angelikwepo na akawa bado ni Muislamu, tungemtumia vibaya sana kwa taarifa yenu, kuusogeza Uislamu mbele na vikwazo vyote vya Kiislamu tungemwambia muombe Allah vigeuze kuwa mawe. Bal'am akanyanyua ulimi mkono mbinguni, ati anamwombea Nabii Musa dua mbaya baada ya kununuliwa. Ndio maana nimekuambieni moja ya matatizo yetu na moja ya maeneo ambayo Iblis ametuweza ni kupitia sisi mashehe. Na nikisema sisi mashehe sikusudii mashehe wote. Kuna mashehe nawajua wako vizuri kupita maelezo, wana upendo mkubwa na dini yao na watu wao, wana ikhlas, nahsabuhum kadhalik wallahu hasibuhum. Lakini wako ambao pia wakati mwingine haina haja hata kutumia tochi katika kumtafuta. Bal'am anaomba dua kumwangamiza Nabii Musa alayhi salam. Kila akiomba dua ulimi wake unamrudia mwenyewe. Ndipo Allah akasema famathaluhu kamathalil kalbi, mfano wake ni sawa na mfano wa mbwa. In tahmil alayhi yalhath, mbwa ukimbebesha mzigo ulimi uko nje muda wote. Au tatrukhu yalhath, hata usipombebesha mzigo ulimi uko nje. Mbwa huwezi kujua kama kachoka au hakuchoka, maana ulimi uko nje muda wote. Allah akampigia mfano na akamfanya kama mbwa. Ibn Kathir anasema ulimi wake ulitoka nje kama tai ya suti, ukapiga katika kifua chake, na akapata laana za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kapewa nyumba nzuri, kapewa mwanamke mzuri, mfalme kampa mpunga wa maana, akaamua kuuza aya za Allah, akajivua nazo. Shetani akamfuata, akawa rafiki yake, akawa ni mwenye kuangamia. Kisa hichi Allah aniwafikishe, nitakuja kukupeni kwa mapana na marefu. Tuseme amin. Kwa nini mashekhe hatupendani?
Ni lini mara yako ya mwisho kuona askofu akimshambulia askofu mwenzake? Kama wapo ni siku hizi wanagombea upako. Kama wapo ni siku hizi wana mambo yao ya upako, sijui mafuta, si kitu gani, wanajua wenyewe. Lakini mara yako ya mwisho kuingia kwenye mitandao ya kijamii ukaona shekhe anamdhalilisha shekhe mwenzake lini? Ikiwa Muislamu ameambiwa Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na maudhi ya ulimi wake na mkono wake, hebu niambie sembuse shekhe mwenzako. Jawabu sasa, kwa nini mashekhe hatupendani? Hayo kayasema mwana wa chuoni Ibn al-Jawzi, Abul Faraj Abdurrahman Ibn Abi al-Hasan Ibn Ali Ibn Muhammad Ibn al-Jawzi katika kitabu chake cha Saidul Khatir ukurasa wa 21 anasema, taamaltu tahasuda baina alulama, nimefanya mazingatio, nimefanya tafakuri, kwa nini maulama daiman wanahusudiana? Kwa nini mashekhe daiman wanagombana? Faraaitu man shaahu min hubbi dunya, nilichogundua chanzo cha magomvi ya mashekhe ni kupenda dunia, ni kugombea dunia. Fa inna ulama al-akhirati, kwani hakika ya maulama, mashekhe, wasomi wanaomkusudia Allah wakakusudia akhira, hawakuisudii dini, hawaikusudii dunia. Yatawaduna wala yatahasadun, siku zote wanapendana na hawawezi kuhusudiana. Na kwa taarifa yako, kila shekhe ana nuru yake na kila shekhe ana kitu chake mwingine hawezi kuwa nacho, na hakuna shekhe ambaye ni hodari kuliko mashekhe wote, na hakuna shekhe aliyewazidi mashekhe wenzake kila kitu. Kila mmoja ana ile daraja yake, kheri yake na baraka alizompa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ikiwa hivi ndivyo ilivyo, kuna haja gani ya magomvi? Wewe ukiwa ni shekhe fulani utabakia kuwa ni shekhe fulani. Wewe ukiwa ni Sheikh almarhum Nasor Bachu, Allah amraham, amlaze pahala pema peponi, yeye na mashekhe wote waliotangulia mbele ya haki, tuseme amin. Utaendelea kubaki kuwa ni Sheikh Nasor, hakuna anayeweza kuvaa kiatu chako. Na ndio maana mpaka leo maskini amefariki, sauti yake mpaka leo inagonga katika nyumba za Waislamu. Hakuna shekhe mdogo kwa taarifa yako, hakuna shekhe garasa kwa taarifa yako, hakuna shekhe mchovu kwa taarifa yako. Shekhe ni shekhe na kila mtu ana kile alichompa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sasa tatizo linakuja sasa unapokataa, usiporidhika na alichokupa Allah, ukataka kufikia mpaka ulichonacho wenzako, hapo sasa balaa na fitna na husna na majungu yatakapoanza kwa ujumla. Ndugu zangu Waislamu, katika simu yangu nina clip ya shekhe mmoja ambayo inaonyesha ya muda mrefu. Alikuwa akiiambia serikali, wala msipate tabu kuwatafuta magaidi. Magaidi wana alama maalum. Anamwambia gaidi, bwana, ukitaka kumjua gaidi huwa amevaa kanzu alafu fupi. Alama nyingine ya gaidi, ana ndevu. Huyu shekhe asipotubia, kimbembe kinamsubiri siku ya Kiyama kwa kuwachongea Waislamu wenzake, kuwafitini Waislamu wenzake, lakini pia kumtuhumu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa alikuwa gaidi, kwa sababu ukirudi katika vitabu vyote vya hadithi, vazi la Mtume lilikuwa hivyo. Mtume nguo yake ilikuwa haivuki katika vifundo vyake viwili. Hadithi ziko chungu nzima. Lakini pia Mtume alikuwa na ndevu.
Na hilo la kuwa na ndevu wala hakuna haja kwenda hata katika vitabu vya fiqhi wala vitabu vya hadithi. Ukienda hata katika vitabu vya maulidi utaona kuna kasida zinaonyesha alikuwa na ndevu nyingi. Kwa hiyo nataka kumwambia yule mtu wa serikali kwamba Mtume alikuwa ni gaidi. Tutafika lini ikiwa sisi tunachongeana wenyewe kwa wenyewe? Na ndio maana hatuna power. Yaani serikali zote zinatujua kwamba viongozi wa kudili nao na kuwatahadhari wasiokuwa Waislamu wako vizuri, wana misimamo, hawana njaa. Hawa Waislamu hawana shida, tukimpezea jambo kidogo tu tumemalizana nao. Serikali zote duniani zinaamini hivyo, ni kwa sababu ya sisi mashekhe. Subhanallah. Ndugu zangu, moja ya mapungufu makubwa tulionayo ni kuipenda sana dunia kuliko akhira, lakini kupenda sana uongozi. Hivi matatizo yote yanayotokea misikitini leo tunagombea nini? Uongozi. Aitwe mtu fulani awe kiongozi. Sikiliza sasa, katika kuhitimisha khutba yangu, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu al-Bukhari, hadithi nambari 7148. Bwana Mtume anasema, innakum satahrisuna ala al-imara wa satakunu nadamatan yawm al-qiyama. Ummati wangu, wafuasi wangu, hakika yenu nyinyi mnapupa sana na uongozi, mnapenda sana madaraka, mnapenda sana uongozi, lakini kaeni mkifahamu ya kuwa uongozi kama unaonekanika duniani ni heshima, akhera ni majuto makubwa sana. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika mwanawachuoni Yahya ibn Muadh, mmoja katika wema waliopita, alikuwa akipenda kusema la yuflihu man shumimat minhu raihatu riasa, hajapatapo kufaulu yoyote yule ambaye harufu ya kupenda ukubwa na uongozi kwake umenuswa, hatofaulu huyo. Mwanawachuoni Al-Fudailu ibn Iyad alikuwa akipenda kusema ma min ahadin ahabba riasa, hakuna mtu yoyote yule anayependa ukubwa, anayependa uongozi, anayependa madaraka, illa hasada wa baghia, isipokuwa atakuwa na sifa mbili. Wenye uchu wa madaraka, undani wao wana mambo mawili, lazima atakuwa ana gonjwa la husda na atakuwa ni dhalim mwenye kudhulumu watu. Watatabaa uyuba nnas, na atakuwa anapenda kufuatilia aibu za watu. Wakariha an yudhkara ahadun bikhairin, na hatopenda mtu yoyote yule kutajwa kwa kheri. Ukimwona mtu anapenda sana madaraka, anapenda sana ukubwa, anapenda sana uongozi, anapenda sana uchairman, huyo atakuwa ni hasidi, lazima atakuwa na gonjwa la husda, atahusudu watu, na atakuwa na chembe chembe cha kudhulumu, na atakuwa anapenda kufuatilia aibu za watu, na hapendi kabisa kabisa mtu yoyote yule kutajwa kwa wema mbele yake. Ndugu zangu, kwa kuhitimisha, asalibi za kidawa ni tawqifiyya wa laysat ijtihadiyya. Uslub wa kutoa da'wa ni tawqifiyya, yani tumekwisha elekezwa namna gani ya kutoa da'wa katika Qur'ani na Sunna, na mfumo wa utoaji wa da'wa sio jitihada za mtu, bali ni mafundisho ya Qur'ani tukufu. Kwa mfano, mwishoni mwa Suratu Nahli Allah anasema ud'u ila sabili rabbika, ita, lingania watu katika njia ya Mola wako mlezi, Bilhikmati, mosi kwa hikma, walmauidhati alhasana, pili na kwa mawaidha yaliyo mazuri. Hamjawahi kusikia siku hizi mawaidha mabaya? Mawaidha yaliyojaa matusi, fedheha, kufedheheshana, kutiana doa na dosari, kushushana, kutukanana. Hamjawahi kusikia? Kisha Qur'ani ikasema wajadilhum billati hiya ahsan, najadiliana nao kwa njia iliyokuwa nzuri. Mashekhe, hata katika kupinga vitu visivyokuwepo katika dini tunapaswa tutumie uslubu ulio mzuri. Tukitumia uslubu ulio mbaya tutakuwa tumetoka nje ya mfumo wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Shekhe wangu, mwalimu wangu Abdul Hamid Ibn Abdul Aziz Kishk, Allah amrahamu na amlaze pahala pema peponi, alikuwa akipenda kusema hivi: waman yuslihu almilha idha almilhu fasad, waman yuslihu almilha idha almilhu fasad. Na ni nani wa kuitengeneza chumvi ikiwa chumvi nayo itaharibika? Moja ya kazi kubwa ya chumvi ni kufanya vitu visiharibike. Sasa ikiwa mzee chumvi kazi yake ni kuprotect vitu visiharibike, chumvi ikiharibika, nani tena wa kuitengeneza chumvi? Akiwa na maana kiongozi wa dini akiharibika, ni nani atakaye kuwa tena mtengenezaji wa watu? Waislamu, hotuba yangu imeishia hapa. Wito wangu, mashekhe tubadilike, mashekhe tubadilike. Na ndio maana katika hadithi zilizo sahihi, sisi watoaji wa mawaidha tutakamatwa siku ya Kiyama, tutaburuzwa mbele ya waumini wetu na kupelekwa motoni. Waumini watastuka, alasta alladhi kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar. Shekhe, vipi wewe ulikuwa dai wetu mkubwa, ulikuwa ukituamrisha mema, ukitukataza mabaya, leo mbona unapelekwa motoni? Shekhe atakiri wazi kabisa, kuntu amurukum bil ma'rufi wala atihi, ni kweli nilikuwa hodari wa kuamrisha mema duniani, lakini nilikuwa siyafanyi yale ninayoamrisha. Wa anhakum anil munkar, nilikuwa nikiwakataza maovu na mabaya, lakini nilikuwa nikiyaendea. Hayo hutoweza kujua leo, lakini ni akhera. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusitiri, atuongoze, aturudishe katika mstari sisi mashekhe na viongozi wa Kiislamu pamoja na waumini wetu kwa ujumla. Wenzetu wanaupiga mwingi. Memorandum of Understanding mwaka 92, mabilioni ya pesa yanakwenda kanisa Katoliki. Sisi tunalalamika tu, kuna kitu walichokitanguliza mbele ya serikali. Tutajenga mahospitali, tutaisaidia serikali, serikali nayo itupe fungu letu. Nakumbuka mmoja ya marais wa nchi hii aliwahi kuulizwa katika wastaafu, akasema, na nyinyi leteni memorandum of understanding yenu, leteni kitu chenu, tutawaingiza kwenye hii program. Si tuna nini? Mkataba unahusu ni kuwekeza katika sekta ya afya. Tuna nini zaidi ya misikiti? Misikiti yenyewe tunagombea. Na leo serikali ikisema inatoa pia bilioni 39 kwa mwaka kwa Waislamu, nani atapewa? Taasisi ipi? Msikiti upi? Balaa itakuwa kubwa, patachimbika, tutauana, tutarogana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.